Na machozi ya moyo ndani ya kapu la chuo hakuna aliye huru. Wengine wanaishi
Tulia kwanza. Bro, karibu. Hujatoa taarifa.
Ndiyo.
Kuna shemeji yako. Sema ndani kuna shemeji yako.
Mambo ya shemeji.
Hebu njoo mzumu kidogo utoke tuachie nafasi.
Yeah. Nilitoa kwa moyo wangu wote, nikakupa mapenzi ya kweli. Nilidhani siku moja
Karibu bro, tukae.
Da, asante mwanangu.
utaniona, lakini
Mimi nilikuwa na shida na mtumishi Lungu.
Mtumishi kaenda kwenye maombi. Labda msubirie subirie baadaye.
Maana kuna siku ilikuwa juma ngapi ile nakumbuka. Alisema bwana hata niandike kwenye cover page. Kwa hiyo niangalia kabisa hajaandika. Kwa hiyo nilikuwa nimemfuata nimuelekeze. Maana da, unajua tena Max zile kidogo changamoto.
Basi poa, nitamfikishia ujumbe.
Hamna noma mwanangu. Tasomana.
Basi poa, ngoja mimi.
Dua.
Mwage basi shemeji yako.
Poa.
Si unaenda wapi?
Niache, nakuja, nakuja, nakuja.
Si unaenda wapi? Kuja kwanza, kuja hapa.
Kwani nakuja.
Kuja kwanza.
Nakuja, nakuja jamani, niache kwanza. Nakuja.
wengine wanaishi kwa mbinu, mimba zinakuja kimya kimya tu.
Kila panapopambazuka tunapoteza nguvu kubwa ya taifa kwa sababu ya haya haya mapenzi tu. Ah, haya ndo mapenzi nayoyajua mimi sasa. Unaweza ukang'ang'ana na mtu unajua nakupenda, kumbe hana time kabisa na wewe, ila mapenzi ni kitu kibaya ambacho hajawahi kufanyiwa katika hii dunia.
Kimya kimya tu, unacheka mchana usiku na waza kesho. Maisha chuo sio lele mama bro. Miaka 3 au 4 inapita fasta, marafiki wengine wanapotea njiani, lakini ukivuka salama na digri mkononi, unajua ulipigana vita usionekana. Kapu la chuo, kila mtu na mzigo wake.
Mambo
Poa, vipi?
fresh, mzima
Mimi mzima.
kweli?
Kweli?
Mbona kama una stress?
Ah, mimi mbona sina stress, nipo normal tu.
Haya,
Vipi lakini?
mi niko poa tu. Vipi mpango wa leo?
Mpango wa leo, ila kabla ya kwenda kwenye mpango wa leo nataka nikuulize kitu.
Eh, uliza.
Hivi Faa, inawezekanaje umedeti na mtu takriban miaka 2, alafu from nowhere anakuja kukwambia sikupendi, sikutaki, sikuhitaji kwenye maisha yangu? Wewe utajifikiriaje?
Ni noma kwa sababu inategemea na mahusiano yenu yako katika hali gani muda huu.
Mimi nikajua ni mtu wangu wa karibu, utanishauri vitu vya maana, kumbe na wewe ni wale wale tu.
Amna, mimi nakwambia ukweli, siwezi kukudanganya.
Ukweli gani sasa wewe mimi unaniambia?
Miaka 3 au 4 inapita fasta, marafiki wengine wanapotea njiani, lakini
Hebu tuachane na hao sasa, twende kwenye mpango wetu wa leo.
Eh.
Mpango wetu wa leo uko hivi. Kuna dili moja nimelipata. Natakiwa tulifanye mapema sana iwezekanavyo. Na wewe ni mtu wangu wa karibu ambaye nakutegemea mno. Na hilo unalifahamu, sawa?
Eh, naelewa.
Unaelewa?
Eh.
Kwa huu mpango hatupasi tufeli kabisa. Na dau lililowekwa ni kubwa mno. Ila kabla ya kwenda kwenye mpango huo, nataka ufuatilie issue moja
Issue gani?
kuhusu swali ambalo nimekuulizia.
Oh.
Ya, kuna mshenzi mmoja Kanifanyia kitu kibaya sana.
Usijali.
Nimemhudumia, nimemgharamikia kila kitu. Ila sasa nataka nimkomoe. Sijui unanipata?
Usijali, hilo limeisha masta.
Nimeisha?
Yeah.
Okay, poa. Nahisi mpango wetu tutawasiliana kwenye simu, maana mazingira sio mazuri kabisa.
Aya, usijali.
Okay, poa.
Okay.
Baadaye.
Aya, bye.
Sawa, unasikia rafiki yangu?
Eh.
Mi kwa leo nakusindikiza na naishia hapa tu, tuonana na siku nyingine na sehemu na wai.
Ah, hata hivyo asante. Mimi hapa na haraka, ngoja tu niwahi hostel sababu. Asante kwanza, sawa?
Sawa.
Eh, ndio hivyo.
Oh, sawa rafiki yangu, lakini nisahau kitu, nataka nikuulize hivi, nakuwa naonaga na Steve msimama naye unaongea naye, sasa sijajua ni shida iko wapi.
Ah. Steve ni nani? Kama tu rafiki yangu, rafiki yangu.
Ah, rafiki yangu niambie ukweli, naweza kukusaidia pengine, usinifiche.
Kweli rafiki yangu.
Kweli. Basi sawa, mi siku tukikutana nitakwambia mchongo ambao utakuwa unakupatia hela kila siku na kuingilia uenjoy kidogo.
Eh, ona mchongo wa hela. Eh, sasa hivi jamani.
Hapana, sasa hivi kuna sehemu na wapi lakini tukikutana siku nyingine nitakupatia huo mtongo.
Wewe naye na sehemu zako hizo. Haya basi poa.
Sasa ndio hiyo, ndio wanaume huo.
Haya basi poa, bye.
Sawa.
Bye.
Kila mtu na mzigo wake, siri zimejaa ndani yake, mapenzi tapeli na machozi ya moyo.
Mister.
Hapa tena Miki. Hapa kwako.
Hapa pia kwangu. Si unajua tena. Karibu.
Asante. Okay.
Nikupatie nini? Nyanya, vitunguu, karoti, hoho, pilipili.
Tuachane na hayo kwanza. Tuachane na hayo kwanza, mimi na shida na wewe kama wewe.
Na shida na mimi. Ushanipata.
Okay, nilikuwa nataka
Halafu mbona siku ile nikimbia?
wewe naye bwana na hayo mambo. Makumbusha mambo ya nini? Hebu tuachane nayo bana.
Haya. Haya, sema.
Mimi na shida hapa, naomba unisaidie.
Shida gani?
Kwa shida ni 10,000 kwa maana na shida ni 10,000 hiyo, kuna vitu nataka nivinunue kwa sababu nataka ni yani hapa niko kwenye kuvuna nyanya.
Una shida 10,000, unataka kwenda kuvuna nyanya. Sasa unahangaika nyanya wakati mimi nauza genge. Nyanya hizi hapa. Si swala la nyanya tu unakuja unachukua kila siku kama swala la msosi, nyanya zipo hapa free, unakuja unachukua unaenda kupika.
Unanipa hiyo 10,000 unipi?
Kila nikikuona nahisi furaha, mapenzi yako yamenibadilisha.
10,000. Wewe. Ah. Hata ila hapa naona biashara leo ni ngumu. Basi hebu taja namba yako nikutumie. Maana biashara leo ni naona kama vile mambo hayajakaa sawa. Taja basi namba yako nikutumie hapa.
Na unitumie kweli.
Kweli kwani
Sababu unanijua.
mama, kwani lini mimi nakudanganya? Lini nimekudanganya?
Andika
Haya.
06 18 61 77 10.
Jina nani?
Tuone kama imepatia. So mtoto kumbe hata uandiki.
Au kweli uniamini?
Namba ni save.
Si ninayo. Si ninayo hiyo ila wewe.
Ndio nitumie.
Haya, uchukue nyanya.
Okay. Saa ngapi?
Chukua basi hata machungwa.
Baba unipe bure.
Ah, sasa wewe unanunua kweli?
Ah, nipe sasa.
Chukua na nyanya basi hata. Si unatumia dagaa?
Nipe.
Haya.
Kwa saa ngapi itakuwa tayari hiyo hela?
Sasa hivi tu, lakini usisahau basi kunitafuta.
Haya, poa, bye.
Mfukoni upepo tundani, roommate ananiambia bro, hapa ni kujiongeza, ukikaa mpole njaa itakuonyesha. Lecture saa 2 lakini usingizi mzito, umeamka saa 5, kipindi kimepita kimya kimya, attendance zero, lecturer ajali, unabaki kuomba notice kwa watu waliokwenda kweli.
Vipi shoga yangu, mbona hujiangalia nikiwa vipi safari ya wapi?
Wewe acha tu shoga yangu. Kweli nimekumbuka. Ngoja nije nichekeshe shoga yangu.
Nichekeshe kwanza shoga, sio unapenda umbea. Niambie ma.
Shoga yangu sasa.
Mambo yangu sasa hivi we yanaanza kutiki. Hey.
Niambie.
Sasa hivi ni kula tu pesa za wanaume, sijui upo.
Hivi shoga yangu, kumbuka hizi ni laana. Kula pesa za mwanaume ambaye una malengo naye. Shauri yako.
We naye mama huruma sio mshaanza.
Mahuruma?
Ndio hivyo. Sasa nani sasa tukuite nani?
Mimi nakushauri tu. Kumbuka maneno ninayokuambia leo, shauri yako. Kama una malengo na mwanaume usile pesa zake.
We hebu niache mimi ni enjoy bana. Mambo ya kwanza kuambia huruma sijui nini, hebu achana nayo kwanza. Mimi ni ile tu yatajua mwenyewe.
Haya mama, ulikuwa ni ushauri tu.
Ndio ushauri.
Utaki.
Kwanza mimi nikaenjoy huko. Weka hapo hapo. Unaonea huruma wanaume. Hapo hapo.
Sawa. Mimi nilikuwa nakupa tu ushauri mama. Ushauri ndio huo. Kama una masikio umenielewa shauri yako.
Hebu subiri shoga.
Okay.
Karibu shoga yangu. Nilikuwa nishaanza kukuwaza. Unafika saa ngapi?
Asante udugu.
Hey,
Ndio nimefika. Huu mguu ni wa safari.
nakwambia shoga yangu, nilikuwa na amna, mimi nishamaliza.
Vipi kama hivyo, jiandae tuondoke.
Niko ni wewe tu kusubiria.
Fanya haraka dada.
Mimi njoo anza na koti. Subiri tu.
Unajua mambo ya out tena hayataki kuchelewa.
Nakwambia.
Naomba tuondoke.
Sasa tule kwanza tula.
Sikai kabisa.
Mary, bye.
Ujinga tu.
Wewe naye.
Mtu na mzigo wake, siri zimejaa ndani yake, mapenzi, utapeli na machozi ya moyo.
Ah, basi bye.
Niite basi hata baby ndio uondoke.
Hey, jamani.
Ili nilizike basi kidogo.
Haya, okay basi baby bye. Ah.
Wewe Mike. Bado unaanza tabia yako tu.
Tabia gani?
Tabia gani eti? Simeona mtoto mzuri kapita hapa, yani ni embe bichi kapita linalika kwa chumvi yani.
Basi haya mambo shaachaga muda sana, sababu ni mtoto wa Mungu piwa, shaokoka sasa hivi.
Ah. Meacha nini wewe bwana? Hebu acha mambo yako bwana.
Shaokoka sasa hivi, sina hayo mambo. Nina focus na kusoma sasa hivi.
Kwa wewe.
Vipi leo lecture ilikuwepo?
Ah. Ilikuwepo tu lakini kifupi hajaingia kufundisha. Ila lecture ilikuwepo.
Lakini hajafundisha chochote.
Hajafundisha. Tumeingia hapa tumezukazuka tu hapo. Unajua?
Kumbe nimepata faida. Da.
Kwa hivyo.
Sema ndio hivyo. Hivi maisha ya mjini yanaendaje? Ndio kuna maisha baada ya chuo lazima tujipange.
Maisha ni fresh. Kidogo kidogo unajua wewe hapa unasonga songesha nini maniaje? Nyanya nini unapata hela sio?
Ndio hivyo mwanangu, lazima ujiwekeze kwanza ili ukimaliza chuo kala upate chochote cha kwanza. Si unajua ajira zenyewe zina michongo.
Hebu simu naita kidogo hapa.
Za mama anayejua ni Mungu ninavyokupenda mama. Jamani, nimesimama. Wewe vipi? Safari ya wapi mama?
Siri zimejaa ndani yake, mapenzi, tapeli na machozi ya moyo. Ndani ya kapu la chuo kuna aliye huru chuo, wengine wanaishi kwa mbinu chuo. Mimba zinakuja kimya kimya tu, unacheka mchana usiku na waza kesho. Maisha chuo sio lele mama bro. Kuna jamaa anapiga utapeli online, anaonekana fresh lakini njaa ndio design. Laptop mkononi, si assignment anafanya, ni hello dear kwa wazungu anawadanganya. Kuna demu anapenda jamaa mwenye pesa, mapenzi yamekuwa biashara ya kuhesabu hela. Leo anakuambia baby nakupenda sana, kesho anaonekana na mwingine town anatembea. Mimba imeingia semester ya pili, boyfriend anasema sio yangu kweli. Ndoto za degree zinatetemeka ghafla, analia usiku kimya, hakuna kumsaidia. Kila mtu anajitahidi asianguke chini, hata kama njia sio safi kabisa. Campus ni shule ya maisha, pia unafundishwa vitu.